Kenya imeingia tena kwenye headlines za dunia, lakini safari hii sio kuhusu siasa pekee, bali pia jinsi watu wa nje wanavyowashangaa, kuwacheka na hata kuwashukuru. Wakenya sasa wamegeuza gumzo kutoka Gen Z kujenga hospitali hadi kuuzia wazungu sufuria za ugali kama artifacts au vinyago. Leo nitakuonyesha kile wageni na ndugu zetu wa Afrika wanasema kuhusu Wakenya, na ukweli ni kwamba hakuna mtu anayebaki kimya pale jina la Kenya linapotajwa. Kwanza kabisa, kuna huyu jamaa aliyejitokeza waziwazi na kusema mtu yeyote akikutana na Mkenya lazima amshukuru kwa kile wanachofanyia dunia, akieleza vile Gen Z wa Kenya wameamua kujenga hospitali yao wenyewe, jambo ambalo limevunja rekodi za Afrika nzima. Kuna mtu hapa anaona hii ni kama hatua ndogo, lakini hii ni historia inayoandikwa na kizazi kipya.
Whenever you come across any Kenyan in your entire life, just use 1 minute of your time to say, "Thank you, Kenyans, for everything you are doing for the world." Because are you seeing this hospital right here? What? Kenyans are on it again. The youths are on it again, because this time around, the youth are saying they are contributing. Like, they don't care if it's their last penny in their pockets, but they must build an ultra modern state of the art hospital in their country, because they say their government keeps failing them over and over again, and Kenyans cannot fail Kenyans. So Kenyans will stand for Kenyans, with Kenyans, by Kenyans, everything. They are out for themselves. If the government can't help them, they will help themselves. And the main aim of this hospital, guys, guess what? It's going to give free essential facilities to the needy. Do you know what that means? Free essential facility to the needy? This is, yo, mind blowing. Big ups to every Kenyan right here. I appreciate you all so much. God, you all are amazing people. You are amazing people. Keep doing your thing. The good Lord is watching you all. Your ancestors keep blessing you all. After everything they just did for Kaluma Boy, just like a few days ago, all the money contributed, the expenditures that they had, the opportunities they gave Kaluma Boy, they are not ending there, and they said they will go further to much more Kenyans. Yeah, what a time to be alive. You need to be proud to be a Kenyan. I love them. I so love them.
Halafu akaja huyu jamaa kutoka Nigeria akiwakumbusha Wakenya kitu kikubwa mno, kwamba huenda hawajui impact wanayoleta duniani. Anasema Gen Z wa Kenya wamesababisha vijana wa kila nchi kuamka na kupigania haki zao. Yaani Gen Z movement sasa imekuwa kauli mbiu ya dunia nzima. Je, hii ni heshima kubwa kwa taifa la Kenya, Kenya kuwa dira ya mapambano ya vijana.
I don't know if you Kenyans are aware of the impact that you guys are impacting the whole world. My Ugali people, you guys are making every youth around the whole world know that they could stand up and fight for their rights. Ever since you Ugali eaters started the Gen Z movement, it has become like a famous slogan that every youth in the whole world now used to fight against their government. Look at the people of Nepal. They had to come out and shank you guys in Kenyans. You know, some of you people don't know. Look at the distance between Nepal and Kenya. But Nepalese people say they got their freedom thanks to Kenyans. Now Morocco have started Gen Z movement. Chad, Gen Z movement. England now, they have started their own Gen Z movement. Everywhere around the world, Gen Z movement. Kenyans, congratulations to you people for your impact. I don't know why the sun is coming up and going back, coming up and going back to description my handsome face. But congratulations to you guys for your impact that you guys are impacting the whole world. At least for finally once, you guys are impacting the whole world positively. I hope that this your positive attitude can continue so me and you people could be peaceful and live as one for one time in the blue moons. Because you guys are here trying to kill me while the whole world is there trying to worship you people. Let me put it like that, because yeah, everybody in the whole world now is a Gen Z. Everybody now wants to stand up and fight for their right because of Kenya. So congratulations to my Ugali eaters for impacting the whole world. One love.
Kisha kuna huyu content creator maarufu kutoka Nigeria akilalamika kwa utani kwamba amepata taarifa kuwa Gen Z wa Kenya wanajenga hospitali lakini hawajamuita. Hebu tucheke pamoja, manake hii ni ishara gani? Hata wageni wanataka kuwa sehemu ya harakati za Kenya.
I just get the information right now. The information just got to my desk right now.
The information I'm hearing now is that the Kenya Gen Zs are building a hospital. The Kenya Gen Zs are building a hospital and nobody informed me earlier. You people are building a hospital without my consent. Eh? Kenya Gen Zs, you people are building a hospital without informing me. No problem. The information has finally gotten to my table. And because I'm a good Gen Z, because I'm a good person, I will have to send my contribution while you people are building the hospital, because I cannot be here and you people are building a hospital without my consent, and I will not make any contribution to that hospital you are building. All right? This is what is going to happen. For now that you people are building the hospital, Kenyan Gen Zs, I'm going to donate these beans, this one derica of beans. I will donate it to you people so that you people will cook it for the Gen Zs that is working in the hospital.
Run, oh.
To make the hospital, so that they will not get tired. You people will cook the beans for them so that we eat and their belly will be full. And I promise you, once the hospital is ready, I'm going to be donating sick people for you people. Like anybody that is sick, I will bring them to the hospital for you people to cure them. Because what Kenyans cannot do does not exist.
Na huyu mgeni mwingine alilia kwa kamera mbele ya serikali ya Kenya akiomba visa yake iongezwe ili aendelee kukaa Kenya. Kwa nini? Kwa sababu amezama kabisa kwenye maisha ya utamaduni wa Kenya kama kula ugali, chapati, kugawana sahani moja na kucheza miondoko kama mapanga le. Mtu akiomba visa kwa sababu ya ugali na chapati, ujue Kenya ni kitu kingine kabisa.
Please, please, Kenyan government, Kasongo, please, I don't want to leave Kenya. Extend my visa, please. I want to keep eating ugali and chapati, drinking county, sharing one plate. I want to dance mapangale, matopare, pungulu. I want to spend time with the kids from the slums, and I want to shout every day, "Mrembo, unakaa fiti." Please, please, I want to stay in Kenya. Please extend my visa.
Halafu kwenye video ingine hii imenivunja mbavu kabisa. Mkenya mmoja ametrendi baada ya kumuuzia mzungu sufuria ya ugali kwa dola 2,000 akimwambia ni artifact au kinyago cha kale na yeye ni archaeologist. Sasa jamani, hii ndio akili ya ubunifu wa Mkenya. Hata sufuria inaweza kugeuka mali ya thamani.
Wakenya. Kenyans, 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 fellow Kenyans. Sijui nini inatusumbuaga, by the way. I was watching a certain video of a cutout of a certain guy, a certain Kenyan man mwenye alikuwa anauzia mzungu sufuria akimwambia it's an ancient, ancient, pardon my diction, an ancient artifact and he is an archaeologist. So akaenda pameuzia msee wa wenyewe sufuria for 259,000 wa Kenya. But niko na sufuria zangu sijaosha, zimekuwa zinalala kwa sink for a while. Niambie hizo tunaweza zipiga bei aje? 'Cause there's no way on earth. There's no way on aki wa Kenya. Oh my goodness. Hey, I applaud you. I applaud you. And the guy was so convinced. And I'm like, this is an ancient artifact. It was used to sijui do what and what. And I'm like, bro, uh-uh. You can sell anything. Umelalia talent. Wachana na stories za streaming. Umelalia talent kabisa. Kuja utusaidie kuuza nchi yetu tulipe madeni bana.
Umeona namna dunia inavyotazama Kenya. Wengine wanawashukuru, wengine wanatamani kuishi Kenya na wengine wanacheka na ubunifu wa watu wa Kenya. Lakini swali kubwa kwako mtazamaji wangu ni je, unakubaliana na wageni hawa? Na ni ipi tabia ya Wakenya ambao unadhani dunia nzima inapaswa kujua? Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kutufollow au kusubscribe hapa Mizuka Media kwa habari zaidi za mastaa, siasa na lifestyle ya Afrika Mashariki kwa ujumla. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Yeah, you got it. Anguka nayo. Hey, anguka nayo. Anguka nayo. I love it.
Kenya, we love you.
We love you.
Anguka nayo.
Yes.
Anguka nayo. Love you.
Hello, Kenya. My heart is with you. Kids, your generation is going to save us from ourselves.
Because us oldies, we have become apathetic and we've lost our drive. But you guys in this generation, you're going to be the ones to keep the planet spinning. Anguka nayo.
Here comes the dance, Anguka nayo.